Ni Kakwale TV.
Kwa majina naitwa Nuru Mikael Mwananyama, lakini jina la huduma natumia Madam Nuru. Kwa sasa nipo katika kushuti nyimbo zangu 8 ambazo natarajia kuzindua mwezi wa 5. Kazi ya kushuti namshukuru kwanza Mungu kwa sababu azidi kunikutanisha na watu sahihi. Ndio.
Okay, labda utuambie sasa katika kipindi hichi cha kwanza ni siku ngapi ambazo umekuwa location?
Nahisi kwa muda wa wiki 3 au 2 hivi.
3 au 2.
Ndio.
Kwa hizo wiki 2 ambazo umekuwa location, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo wakati unafanya shooting ya video yako?
Changamoto niseme kwa asilimia kubwa hamna, zaidi ya changamoto tu ya hali ya hewa.
Labda sasa hivi tunaona upo location na wiki hizo 3, watazamaji wana hamu kubwa ya kutaka kujua kile ambacho utawapelekea baada ya wewe kumaliza.
Ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho katika zile nyimbo ambazo unazifanya itakuwa surprise kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anasubiri kwa hamu hicho unachokifanya?
Kwanza, kitu cha kwanza nipende kusema kwamba katika hizi nyimbo hizi 8 hizi kuna nyimbo ambazo ukisikiliza unaweza ukaokoka, kuna nyingine Mungu anaweza akatenda maajabu. Katika hizo nyimbo ukapokea majibu yako. Kwa hiyo zina jumbe nyingi sana. Kwa hiyo haisubiri kwa hamu, ni kazi njema sana.
Okay, tunafahamu baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanakuwa wakifanya audio zao, wengi wao wamekuwa wakitoa nyimbo zinazofanania na shuhuda zao, au wengine wanachukua shuhuda za watu wanatungia nyimbo.
Ndio. Ndio.
Je, sasa Madam Nuru, katika hizi nyimbo zako, kwa maana ya albamu yako hizi nyimbo 8, kuna shuhuda ya mtu yoyote au mmoja ya hizo nyimbo kuna shuhuda yako?
Nipende kusema hivi, kiukweli mimi nyimbo nyingine naweza nikalala nikaota, au nyingine tu inakuja. Kwa hiyo niseme tu ni Roho Mtakatifu ambaye ndo ananipa ujumbe.
Katika nyimbo zako zote, ni wimbo gani ambao wewe unaupenda sana, ambao hata wewe ukiwa nyumbani unapenda sana kusikia sikia mara kwa mara na unakukumbusha baadhi ya vitu,
Niseme kiukweli napenda nyimbo zote. Ndio. Napenda nyimbo zote, ila rafiki wa kweli zaidi.
ndio unaupenda?
Ndio, kwa sababu katika dunia unaweza ukamwamini mtu, ukamtegemea mtu, mwisho wa siku akakugeuka. Kwa hiyo nikagundua kuwa rafiki wa kweli ni Yesu. Ndio.
Na huo wimbo Rafiki wa Kweli, kwa nini umetokea kuupenda sana kiasi hicho, wewe kutofautisha na nyimbo zingine zote?
Niseme tu ni ujumbe ambao uko ndani ya huo wimbo.
Okay. Na uliutunga huo wimbo Rafiki wa Kweli ukiwa katika moment ipi kwenye maisha yako?
Yaani hata sikumbuki vizuri, ila niseme sikumbuki mazingira, lakini tu ni wimbo ambao Mungu aliamua tu kwa hicho kipindi ni wimbe.
Na mpaka sasa upo location, umebakiza nyimbo ngapi kuhakikisha unamaliza album na watu wategemee baada ya muda gani utakipokea chakula ambacho Nuru amekihangaikia kwa muda wa wiki zisizopungua 5 au 4?
Umebaki wimbo mmoja, na baada ya mwezi wa bado miezi 3 tupate kuzindua hiyo albamu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru producer Daudi Mwambene, amekuwa ni msaada kunielekeza na nini kufanya nini hiyo. Afu sitoacha kumsahau director Eli, amekuwa ni msaada mkubwa sana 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 sana.
Ukiwa studio, kwanza pale mwanzoni umetuambia kwamba nyimbo zote ni nzuri, zina ujumbe.
Ndio.
Hebu tueleze sasa, ukiwa studio ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo kwa wakati unafanya recording, labda na utuambie kiundani zaidi, producer kama producer aliyesababisha kazi nzuri imetoka, alikuwa anahusika vipi kuhakikisha wewe unatoa kitu kizuri?
Niseme amekuwa mchango mkubwa sana kwa sababu changamoto za studio ni nyingi sana, lakini amekuwa ni msaada mkubwa sana sana.
Okay. Sasa hivi tuko kwenye video. Tunatamani kufahamu pia mtu ambaye anashughulikia swala zima la video yako kwa hizo nyimbo 8 ni director gani?
Kwanza kabisa nipende kushukuru sana Director Eli, amekuwa msaada mkubwa sana wa karibu, ndio, na pia kazi zake ni njema sana.
Na kitu kingine labda kuna changamoto kubwa ya wasanii wengi. Anapokuwa na project kama hii ya kwako ni kubwa, anatoka kufanyia nje ya mkoa. Je, tunataka tufahamu Director Eli ni mkazi wa mkoa upi na anafanyia kazi zake wapi?
Director Eli ni mkazi wa Sumbawanga.
Na anafanyia kazi karibia na stendi ya Chanji. Ndio, ila hata kama uko nje anakufuata. Ndio.
Ulipata changamoto gani kuhakikisha kwamba katika madirekta wengi walioko Sumbawanga mpaka unampata yeye? Ni kwa nini ulienda kwa director yeye?
Niseme tu ni Mungu aliamua.
Na umempa project ya nyimbo zako zote 8 au kuna nyimbo baadhi umempa yeye, zingine umempa mwingine?
Nimempa zote.
8.
Ndio.
Kwa sababu unamwamini. Una lipi la kuambia sasa wasanii ambao hawataki kutumia vya nyumbani, wanapenda kutumia madirekta kutoka mikoa mingine, lakini Rukwa kuna madirekta wazuri kama director A. Sasa wewe unatuambiaje?
Mimi napenda kuwashauri wasanii ambao wametoka kwenye mikoa wapende kupenda cha nyumbani kwa sababu nyumbani nyumbani.
Kwa nini nyumbani nyumbani?
Nyumbani pana uzuri wake.
Okay. Na tunatarajia uzinduzi huo utafanyikia wapi kwa matarajio yako?
Uzinduzi utafanyikia kwa mchungaji Mwakatumbula hapo Chanji Sumbawanga. Karibuni sana.
Madam Nuru anapatikana kwenye platform zipi?
Napatikana TikTok, YouTube, napatikana pia Facebook. Facebook utanipata kwa jina la Nuru Mikael GT, utanipata. Ila TikTok Madam Nuru, YouTube Madam Nuru.
Kuna mtu hapa anatamani kufahamu nje na kazi ya muziki, Nuru anajishughulisha na nini? Maana Nuru anaonekana ni mrembo sana. Sasa lazima tufahamu pia anajishughulisha na nini nje na uimbaji.
Mimi najishughulisha na mambo ya saluni. Ni salunisti.
Siri ya urembo wako ni kwamba wewe unajirembesha.
Oh, mimi najiona niko kawaida.
Labda kuna uchokozi hapo, unaelewa?
Ndio.
Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.